Uko poa?
Siko poa kabisa.
Tumekuja hapa leo, tunataka tutimize ahadi yetu. Tukiwa bandarini tunapokea Yanga wanatua kutoka Zanzibar. Ulizungumza ukasema kuwa Yanga akifungwa na Azam FC kichwa chako mashabiki wa Simba wakikate, kisha kipigwe danadana, mtu yoyote asiingilie wala serikali.
Unajua
Unasemaje, ahadi itimizwe?
nilikuwa na ndugu waandishi wa habari, niweka hadi kwa washabiki wa Simba. Ni kweli tumefungwa bahati mbaya kwa uchawi, ila washabiki wa Koro, William wa Simba, Dada Selina Kilimani, Maravoda huku wana kielaele ngoma, wewe bwana ni utani wa jadi bwana, msinikate kichwa. Je, mkinikata kichwa mke wangu nitambusu na nini? Bwana, masuala ya kukatana vichwa hamna, huu ni utani wa jadi, tunakuza tu mipira bwana. Unajua kuna watu wengine watu wa Simba wamevurugwa. Juzi niliweka hadi ya kunichana viwembe huku mpaka sasa hivi nimechana huku kwenye manani. Si unajua kuna vitu vingine mimi nikisema niache ushabiki wa mpira kuweka hadi mipira itapoa. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa naweka hadi nakuza nini mipira. Sasa mimi naweka sasa, narudia tena. Nilikuwa naomba ubaya ubwege, ubaya ubwela. Huko mtani kwetu mtaviona, naomba msinikate kichwa, msinitie mwizi. Azam katufunga, tumepoteza bahati mbaya. Ila sasa nakuja kisoka, ndugu mwandishi wa habari.
Kwanza shetani, kwa nini unakuwekaga ahadi ngumu sana wakati unajua baadaye zina madhara mbele yako?
Naweka ahadi kwa ajili ya amani yetu ya serikali. Serikali iweze ukanifanya hivi ikakukubalia, itakuua. Serikali inapenda raia sana. Kwa hiyo mimi najiaminishaga sana. Kama mtu anataka kujiua alafu usife, serikali inakutia ndani, njoo kiniua mimi. Kwa hiyo hizo ni ahadi waga, ni ahadi mkizitekeleza, Mheshimiwa Rais anavyopenda raia anawaweka ndani, msije mkatekeleza. Ila mnisamee bwana, msije mkanikata kichwa. Mama Rabia tena kitegemea kichwa kukina nini na nini. Msije hivyo. Tunaongea kisoka, tunaongea kisoka. Ndugu mwandishi wa habari. Baka kapewa kadi nyekundu. Kinachotumiza wana Yanga, achezi mechi hizi, na tumeamini kwamba Baka ndo ukuta wa da Yanga Africa. Kwa hiyo Baka hizi mechi tatu ambazo hatutazicheza, je, tutafungwa tutasuruhu? Kwa kuwa Simba sasa hivi tunamzidi, anatuzidi kitu hiki, anatuzidi suruhu. Kwa hiyo hapa Baka asipocheza mechi ijayo, je, itakuwaje? Hilo ndo linaniuma mimi kupika.
Mechi inayofuata na Tabora.
Kwa kuwa Yanga tunategemea watu, kikosi cha Yanga chote kiko vizuri, lakini injini ni hawa. Unavyomuongelea Djigui Diarra, ukamuongelea Aucho na Baka, tumeona kabisa watu, tumeona kabisa kwamba Baka ndo bora Yanga. Uongo? Kwa hiyo Baka, je, mechi ijayo itakuwaje? Alafu kitu kingine, mimi sio kocha, siwezi kujua, sio refa, siwezi kujua kilichokuwa kinaendelea mimi ni nini. Ila mimi naongeeni ukweli, kuliko Yanga kufa kokote, bora atafariki babangu. Kwa akili yangu timamu, sio nachekesha. Wea, mimi mnavyoniona nimepata umaarufu kwa ajili ya Yanga. Bila Yanga mimi singekuwa maarufu mimi. Sasa hivi mimi napata hela baada Yanga ikifunga, mimi napata maisha. Na mke na ng'ombe mimi kwa ajili ya Yanga. Yanga inavyozidi kushinda. Yanga ilicheza mechi 49 kipindi cha Nabi, mimi nimenunua bajaji. Simba inavyozidi kufungwa, injinia anaididimiza Simba. Simba inavyozidi kufanya vibaya. Mimi sasa hivi mpaka mnanijua sasa hivi ukimtoa Diamond na Harmonize kwa umaarufu anafuata mimi kwa ajili ya Yanga. Uongo. Sasa Yanga, naomba Mwenyezi Mungu Yanga ishinde miaka 30. Nawaambieni wana Yanga, nisikilizeni. Wallahi wa billahi na waapia nife kafiri. Tunachukua ubingwa na hatufungwi tena. Injinia mdogo wangu, na kuapia hatutafungwa tena. Ni mwanzo na mwisho. Timu yote itojitokeza tunachinja Baba Rabia.
Hivi ahadi nyingine yoyote?
Hadi linawekwa, hii ni bahati mbaya tu. Narudieni tena. Yule aliyonifunga anaitwa nani wanani wa Sira.
Sila.
Kaka, kwa akili yangu ilivyo mbovu, Yanga ikifungwa navyoumia. Sira nikikutana naye kokote pale, popote pale, au amevaa kanzu, au amevaa suti. Yaani ananifunga mimi kabisa. Mimi. Wametumia uchawi hapa wa Yanga mirogwa, wameturoga sana. Unajua Azam Ngao ya Hisani alitufunga goli la kwanza, tukaja tukarudisha hisi. Hiyo ni aibu. Kwa hiyo wameona wameroga, Max kabisa akikamata mpira kadondoka. Wana Yanga tumerogwa. Sasa nasema Baba, katika jina la Yesu Kristu, ile damu ambayo Yesu alifanya hivi miibe ikatoka ile, naichukua sasa kwa hisia yangu naichomeka kwa Max. Boka wote nawatakasa kuanzia leo, wachezaji wa Yanga wote wamekuwa wapya. Hakuna kucheza mpira hivi hivi, tunacheza na tunashinda. Yanga bingwa sio bingwa?
Bingwa.
Yanga mabingwa sio bingwa?
Mabingwa.
Mabingwa mara ngapi?
Mara 30.
Kuna mchezaji kama Aucho Tanzania? Kuna Baka kama, kuna mchezaji kama Baka?
Hakuna. Hakuna.
Yanga, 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 engineer, engineer. Naipenda sana. I love you Yanga.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.